Geoffrey Mosiria. Guys, hii kesi ya yenye inasemekana msichana wa nyumba aliua mtoto, kuna vile Geoffrey ameanza kuwa biased. Like mimi staki ikae kama Geoffrey Mosiria anapenda clout chasing, like yani anapenda kufata clout. I don't want it to look like that. Staki ikae hivyo. Lakini nataka msikie ni nini Geoffrey Mosiria alisema kuhusiana na hiyo kesi na ni nini mama ya mtoto alisema kuhusiana na the same, alafu ikuwe ni nyinyi mtacharge kulingana na vile Geoffrey Mosiria alisema na vile mama ya mtoto alisema. Number one, wacha tuanze vile mama ya mtoto alisema.
Kama mtoto ako sawa, akaniambia yeye anacheza, lakini mimi naenda.
Akwambia mtoto anacheza, yeye anaenda.
Yeye anapanda gari aenda Kisumu.
Alipigia msichana akamwambia mtoto anacheza, ako sawa, yeye anaenda. Ehe.
Ilikuwa kitu saa 4 hivi, saa 4:30. Mi kusikia hivyo nikaenda nyumbani, nikapata mtoto ako sawa, anacheza. Vile
Madam akaenda nyumbani akapata mtoto ako sawa, anacheza. Hiyo ndio mama ya mtoto amesema. Wacha tusikie Geoffrey Mosiria anasema nini.
Ni kwamba msichana wa kazi alitoroka akamwachia mtoto, kisha kwa sababu ya zile differences walikuwa nazo kidogo kuhusu malipo ya mshahara na tarehe ile atamlipa, ndio kuja akapata mtoto akiwa hali mbaya, baadaye mtoto akaaga dunia.
Munasikia? Kwa hivyo Geoffrey ndio anasema ukweli ama mama ya mtoto ndio anasema ukweli? Mama ya mtoto amesema vizuri, alikuja akapata mtoto ako sawa anacheza. Akampea zile vitu alikuwa amekuja nazo, ndio mtoto akakula, ndio mtoto akatapika. Geoffrey Mosiria naye anatuambia mama alikuja akapata mtoto akikuwa hali mbaya. Sijui kama mnanielewa. Hii kesi ifuatiliwe vizuri sana. Kuna story yenye hatuambiwi vizuri. There is a story that we are being no, we are not being told. Kuna maneno yenye hatuambiwi. Kindly, ninasikia huu msichana ameshikwa. Huu msichana apewe muda, achieleze, aseme ni nini kili happen, what transpired. Wale wenye hamnijui, the reason why nafuatilia hii story, mimi ni baba ya house girls hapa Kenya. Hey, wale hamnijui sasa mnijue. The reason why niko na interest ya kujua hii maneno vile inaenda, mimi ni baba ya house girl hapa Kenya. Na lazima nijue watoto wangu wanaendelea aje, mwenye anafinyiliwa nijue anafinyiliwa kwa nini, na vile kunaenda nijue kunaenda hivyo kwa sababu ya nini. Sijui kama tunaelewa.
Geoffrey Mosiria anafanyanga kazi mzuri sana. Personally, I do appreciate how huwa ana make effort sana sana kurescue watoto, kusaidia watu. We have all seen the other lady mwenye alisaidia juzi. Si mnamkumbuka mwenye alikuwa na meno kidogo kidogo tukamwona ametokea na mahips, sijui zilitoka wapi jameni, huyu mwanamke alirembeka, very beautiful. So I have no reason kuingilia Geoffrey Mosiria. I love whatever he does. But mnakumbuka story ya Marion Naipei? Venye Marion Naipei tu alitrending hivi, Geoffrey Mosiria alikimbililia maneno kuenda kusaidia Marion Naipei to an extent of yeye kuenda pale airport kusimamisha James Opande asiweze ku catch flight yake, yani asiweze kusafiri back to the US. You remember that time? Yeah. And then what happened? The story ilirudi ika backfire. Sawa. Ikakuwa shida ilikuwa ni Marion. Until today we have seen and witnessed that shida ilikuwa ni Marion Naipei. Geoffrey Mosiria alikimbilia fua fua bila kujua ukweli, akajiingiza kwa shida. Unaona vile alitroliwa kwa mitandao. Sahi Geoffrey Mosiria alikimbia pale Ruai akajiingiza kwa mambo zingine za mtoto kuuliwa sijui na maid. Alipigiwa tu simu usiku fua, akaamka tu akaenda hata bila kutaka kujua ukweli. Akaenda akafanya video akisema maid sijui ashikwe, hadi wakapeana page ya maid. Sasa huyo maid anatroliwa na ashajisarenda kwa polisi because alienda kutafuta kazi Kayole kwa bureau, The owner of the bureau akamwambia, "You know what, siwezi kupea kazi kwanza, na kama unataka kazi kuna story inaendelea kwa mitandao, so jisalimishe kwa polisi, kesi ikiisha unaweza kuja nikupee kazi." Msichana akajisalimisha na akashikwa akapelekwa na huko Ruai police station bila kujua hata ukweli ni mgani, si ndio? Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria angekuwa mtu mzuri angesema tutafute huyo msichana kwanza tujue her side of the story, si kumshika na kumrusha ndani fua ni kama hana haki hii Kenya, si ndio? Saa hii yule Geoffrey Mosiria amejitoa kwa ile kesi ya hiyo kesi ya mtoto na mama pale Ruai. Geoffrey Mosiria aliweza kujitoa, akawaambia aje, ni mimi nilikuwa nakuja tu story iende kwa mtandao ijulikane, ndio uchunguzi ifanywe. So saa hii najitoa, naachia kesi nani? Mama mtoto na babu ya mtoto. Hao ndo waje tumeona Geoffrey Mosiria akiwaachia mama mtoto na babu ya mtoto. What does that mean? It means hata Geoffrey Mosiria aliona that something is missing kwa hiyo story. How comes? Because hata zile story yeye mwenyewe anapewa haziingiani. Labda zilikuwa zinaingiana hiyo time juu alikuwa na ile hasira ya mzazi. Huo mimi nimeishi kurescue watoto alafu kuna wengine mtu anaua watoto, you know mimi ni mzazi. Labda hizo stories zilikuwa zimemuingia kwa akili juu hiyo kitu. But saa hii ni kama after amekaa chini akadigest the maneno anapewa, it's not adding up, and akaamua kuachana na ile nini story, haachie the family wa deal na mambo yao. Sawa. Till saa hii postmortem imefanywa? No, not yet. Huyo msichana anaachiliwa? I don't think so. If you ask me, huyo msichana anakaa kufungwa. Not because amekosea, but because hana deal na watu wako na pesa. Kwanza yule babu anakaa mwenye babu, huyo mtoto anakaa kibilionia fulani hivi. Sawa, babu ya yule mtoto na mamake wanakaa tu wako na pesa. So huyo msichana ataachiliwa? Sioni, atafungwa na atafungwa kutumia pesa because we know venye hii nchi yetu iko. Hey, mtoto wangu ako so happy because we know venye hii nchi yetu iko. Na instead of sisi kama wananchi tumsaidie, what are we doing? Tunaenda pale kwa TikTok ya huyu Joyce Anyango, tunamtukana, tunamtusi, tunatusiana. Eh? Na tushasikiza story but tuko pale kwa TikTok kutusi huyu msichana. Instead of kutusi huyu msichana, why not say justice for Joyce Onyango? Because it's obvious this girl is innocent. Why not as public? Because I know kuna power kwa media. Why not demand ama wish ama request yule neighbor aliachiwa mtoto haongee, how was the condition ama the situation ya mtoto akiachwa? Because maybe aliambia mamake mtoto anacheza. Okay? Mama alipata mtoto akicheza, but we also want to hear from the neighbor. Ni ukweli mtoto alikuwa anacheza? Mtoto alikuwa sawa? Wale watu wenye huenda kufanya kazi huko nje kama Uarabuni, a lot of cases huwa zinatatuliwa na agency kuwatetea maofisi. Na najiuliza kwani in Kenya hizi bureau huwa hazitetei wasichana? Because apart from huyu kuwekelewa mauaji, in Kenya a lot of housemaids, house girls wana go through a lot and this bureau never interfere to check on hawa wasichana walipeleka kazi, how they are doing. Mi nimedeal na watu wengi sana hii Kenya wanafanya kazi ya nyumba. Ananiambia, "Suzy, you know what, sipewi hata chakula." And I'm like, kwani hizi bureau huwa haziinterfere? Hii bureau ilipeleka huyu msichana, kwani pia wao hawataki kujua ukweli? Hawataki kujua ukweli hivi huyu msichana ni alifanya hiyo kitendo ama hapana? Ama wao bora tu washapeleka msichana wakalipwa, the work is done. Ni sheria gani hii Kenya zinatetea msichana wa kazi ya nyumba? Ni sheria gani? Because sidhani kama ziko. And if ziko, why is Joyce Onyango still in custody? Anafanya nini kama postmortem haijafanywa? Kuna a lot of question na mtu unafikiria, utafikiria hii story uone huyu mama anajua kitu ilikula mtoto wake. Even wakifanya last video na Geoffrey Mosiria, she was not even able to face the camera. Alikuwa tu anainamia chini hivi. And you know that what that means? Mtu kuinamia hivi chini. That means huyo mtu ni kama tu anadanganya. Ako hivi. Haongei ukweli. So anauliza tena, what happened? Why are we not using zile hashtag, oh, sijui justice for Kwa huyu msichana, kwa nini tumenyamaza? Kwa nini? You guys.